Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa msimu wa 3 simulizi yetu inayokwenda kwa jina la ABEE SHEMEJI. Tukiwa tupo sehemu ya mwisho kabisa. Nichukue nafasi hii kushukuru msikilizaji wangu wewe wa nguvu ambaye umekuwa nami tangu sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa kwanza mpaka hapa tulipofikia. Kabla sija kushukuru zaidi, ni kukumbusha tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 9, ni pale ambapo Hajirati aliye machozi na alama zote akamtupia mume wa Ahmed kwa kitendo cha kumtelekeza katikati ya kichaka hiko ambacho matokeo yake yalikuwa ni kubakwa kwake, na ingekuwa ni hasira hasara, na alia pia asingeweza kumsamehe katika maisha yake yote. Lala vizuri, mmoja wa mateja akasema huku akiwa anajitahidi kumlalia Hajirati kwa juu ili ambake. Kilichoendelea msikilizaji takujuza katika sehemu ya 10 na mwisho msimu wa 3, kwa tunamalizia simulizi yetu mwisho kabisa. Shukrani ziende kwa mtaalamu Emmanuel F. Kwai ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii hapa tamu kweli kweli unapata kuisikiliza, na kutoka kwake tutakuwa na simulizi nyingine kali itakayofuata baada ya inayokwenda kwa jina la Lava Boy, yani kijana mmoja hatari sana kwa mabinti. Pengine atakuwa ni mtu kama Kasim, labda tunachukua story yake hivyo. Yani ni mwendo wa mademu mwanzo mwisho, wanamuita Lava Boy. Kila mtano wa mia basi hawachi kumkimbiza kwa sababu ya kupita na watoto wa watu. Nisikujuze mengi, itakuwa ni kutoka kwa bwana Emmanuel F. Lakini pia kuna simulizi nyingi za kijasusi ambazo zinakuwa zimeandikwa na mtaalamu Emmanuel F. Kwai, tutakuwa nazo hapa katika platform ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kupata simulizi hizo kali kweli kweli kutoka hapa. Nikushukuru msikilizaji wangu kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa mwisho. Na mimi nimekuwa ukicomment, umekuwa ukishare na kulike simulizi kutoka hapa Simulizi Mix, basi nakupa heshima nyingi sana. Twende pamoja, twende mpaka mwisho wa simulizi hii kujua mambo yaliisha vipi katika simulizi yetu. Tunaendelea. Simu kutoka kwa Hajirati ilimkuta Kasimu akiwa getoni, yupo katikati ya usingizi. Isingekuwa Hajirati kumpigia kwa mara ya pili, huenda angezima. Habari alizopewa zikamshtua na kumwogopesha kwa wakati mmoja, na ndio maana alikurupuka kutoka kitandani na kibukta chake na kuvuta shati kwa kasi. Gari lilikuwa liko nje, lakini hakutaka kutumia, akiamini kwa kufanya hivyo nje kulikuwa na pikipiki inapita kwa kasi. Hakujali, akapiga mkono ikasimama. Nipeleke majumba 6 Segerea kaka, sasa hivi fanya faster. Kasimu alizungumza bila kumeza mate. Twende. Ilikuwa ndio dereva aende kupeleka hesabu na kulalamika, lakini akaona ilikuwa ndio dereva aende kupeleka hesabu na kulala, lakini akaona ni vyema achukue pesa ya lala salama. Aligeuza pikipiki, Kasimu akapanda akiwa na mawazo mengi sana. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa ni Hajirati ambaye alikuwa anaomba msaada usiku kama huo mnene. Kwa mwanamke kama yeye aliyeolewa haikuwa hali ya kawaida hata kidogo. Kakaongeza mwendo. Kasimu akaamuru. Mwendo dereva wa kusuasua ulimnyima raha. Dereva kati amri ya abiria wake. Haikuchukua dakika nyingi wakawa wamekunja tayari kuona majumba 6. Kazi ya Kasimu ilikuwa ni kutizama kwa umakini huku na pikipiki ilikuwa katika mwendo ule ule. Kuna kitu ambacho alikuwa amekiona ambacho hakuelewa hata kidogo. Vimulimuli vya tochi vilivyomfanya aombe dereva asimamishe pikipiki, akashuka kwa haraka sana. Oya, pesa yangu vipi? Nisubiri nakuja. Japokuwa alikuwa ni mwenye hofu, lakini hakuona jinsi namna Hajirati alivyokuwa amepiga simu akiwa na hema anadai kwamba anabakwa, ilimfanya alinganishe na mazingira ya pori zito. Akaanza kufuatisha taa za tochi zilipo. Kulikuwa na giza nene la kutisha kuliko. Taratibu akawa ameanza kukanyaga miti ya michongoma. Alivyokuwa amefika mbele kidogo, akasikia kelele na yowe za Hajirati, akaokota kipande kinene cha gogo ili ajihami, ingawa kujua watu wamejipanga vipi. Akapiga moyo konde, akaanza kutembea kwa kasi. Akamfikia mmoja hapo aliyeshika tochi na kumpiga na gogo la kichwa. Kibaka mwingine ambaye alikuwa juu ya Hajirati anataka kuanza zoezi la ubakaji, akapigwa na gogo la shingo. Hakuna mtu yeyote ambaye alibaki. Vibaka walitimua mbio huku akiwa na hofu. Kila mtu ameshika njia yake isipokuwa mmoja wao ambaye alikuwa amepigwa na gogo la kichwa. Huyo alikimbia na kudondoka kando kando kama mzigo kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa nayo kichwani. Hajirati, Kasimu akaita baada ya kumwona Hajirati yupo hoi chini, amelala chali, amekata tamaa, analia machozi, nguo yake tayari imeshachanwa. Moyo wake ulimuuma mno. Akamuinua taratibu na kumweka sawa. Pole. Asante. Hakutegemea kumuona Kasimu mahali hapo, ndio maana hata alivyokuwa ameitikia alibaki anashangaa bila kutegemea muujiza huo mkubwa uliotokea usiku huo. Hakuelewa ni aina gani ya shukrani ampe, japokuwa alibaki analia kwa kwikwi. Alichokifanya Kasimu ni kumpokuta majani na michanga iliyokuwa kichwani na kumweka nguo vizuri. Wakaanza kutembea mpaka walivyotokea barabarani. Ukiachana na unyama aliyokuwa amefanywa na Florian baada ya kufanywa kama kontena la kusafirisha madawa ya kulevya kwa mara nyingine tena, alifanywa ukatili wa aina yake. Hakutegemea kitu kama hicho kingetokea ndani ya ndoa yake.
Akawakumbuka baadhi ya wanawake wanaoenda kushtaki ustawi jamii. Akaapia kesho yake ni lazima aende huko ili amfunze adabu Ahmedi, na katika maisha yake yote asije kumsahau. Wakati mwingine alianza kujuta kuolewa na mwanaume huyo katili mwenye roho ya kinyama. Hakuelewa ilikuwaje akampenda. Mpaka wanapanda kwenye pikipiki ili safari ianze, mawazo yake yalikuwa mbali kabisa, hana hili wala lile, hajui anapokwenda. Mpaka wanafika Kurasini alikuwa ameganda tu, anamwaza Ahmedi, haamini unyama aliokuwa amefanyiwa. Wakati mwingine alidhani yupo kwenye ndoto ya kutisha. Walipofika Kasimu akamkaribisha ndani, kisha yeye akatoka na pesa akamkabidhi dereva wa pikipiki kama posho ya kazi yake. Akarejea ndani na kumkuta Hajira analia. Alichokifanya ni kutembea mpaka kwenye friji na kutoa maji ya baridi. Karibu maji. Alimimina kwa wakati huo, hata angemuuliza Hajira nini kinamsibu isingelikuwa rahisi kuelezea. Ndio maana akamtaka kwanza anywe maji ili baadaye amsaili. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nitakunywa. Kunywa sasa hivi. Kasimu akaendelea kumfariji Hajirati akimtaka anyamaze na anywe maji ili apunguze hasira zake. Lakini hilo alikuwa rahisi hata kidogo kumfanya mwanamke huyo atulize hasira zake. Hasira zilikuwa zimemkaba, bado alikuwa anakumbuka tukio la kutaka kubakwa, na ingelikuwa kama Kasimu asingetokea usiku huo na kumkomboa, jambo hilo lilimuumiza sana ubongo wake. Kasimu, asante sana. Sawa, kunywa maji. Ingia bafuni kaoge. Ngoja niingie jikoni kupashia chakula ule. Aliingiwa na huruma mno licha ya kumpenda kutoka moyoni, lakini pia aliumia kwa kiasi cha kutosha, akitaka kujua ilikuwaje mpaka Hajira akaingia katika kichaka hicho kizito usiku kama huo. Alichokifanya ilikuwa ni kumsindikiza Hajira chumbani ambapo huko kulikuwa kuna bafu, akampa taulo na yeye akamrudi jikoni ambako alipasha chakula joto akakitenga mezani na kumkuta Hajira tayari kashamaliza kuoga. Akamkabidhi moja ya jezi za mpira wa timu ya Manchester kaivaa. Jinsi ilivyombana ilifanya umbo lake lijichore vizuri ndani ya kaptula hiyo fupi. Kwa aibu na haya akawa amechukua na kanga ili kujifunika. Hata hivyo haikuficha kitu chote kile, bado figa yake ilikuwa inaonekana. Ikawa ni tabu sana kwa Kasimu, akabaki na kula kwa macho. Karibu mezani, chakula tayari. Nashukuru. Ingawa hakuwa na mudi ya kula, lakini alihisi njaa. Taratibu akawa ameanza kula wali na nyama aliyokuwa ameandaa Kasimu. Hata hivyo hakumaliza kwa sababu chakula hakikushuka vizuri kutokana na msongo wa mawazo mengi aliyokuwa nayo kichwani mwake. Hasira zikapungua, akamtazama Kasimu na kumshukuru kwa mara nyingine tena kwa kile alichomfanyia. Naweza kuondoka? Hajira akauliza, haikueleweka ilikuwa ni swali ya moja. Kwenda wapi? Kwangu. Usiku sasa hivi ni hatari. Ilikuwaje nikakukuta pale? Ulikuwa unafanya nini? Ilikuwa ni swali lilomfanya Hajira aanze kulengwa na machozi. Hakuwa tayari kuongea chochote kile kuhusiana na ndoa yake, akiamini kwa kufanya hivyo angetia doa na kuwapa sababu walimwengu kuzungumza madhaifu yao. Hata hivyo nafsi nyingine ikamsukuma aseme kila kitu kilichotokea. Akiwa juu ya kiti akamtizama Kasim, sura ya Ahmedi ikamjia akiwa anampiga na mara nyingine akiwa anamtoka na matusi ya nguoni. Najuta kuolewa na kaka yako. Sentensi hiyo ikatosha kabisa kumfanya Kasimu agundue kuna shida kubwa sana kwenye ndoa yao. Kwa nini unasema hivyo? Kaka yako ananitesa sana. Hatimaye Hajira akaamua kufunguka, lakini hakutaka kuweka kila kitu wazi. Akaishia hapo akidai kwamba amechoka na anataka kupumzika, kichwa kinamuuma sana. Kila kitu katika maisha yake kilivurugika na aliapia akitoka hapo ni lazima akadai talaka yake licha ya kwamba alishazaa na Ahmedi. Hilo halikufanya ageuzwe ngoma, alikuwa anataka kuachana naye ili asonge mbele na maisha yake. Hakutaka kujali jamii ingemuonaje. Sawa, utalala chumbani, mimi nitalala hapo sebuleni. Kwa nini sasa? Mimi nitalala sebuleni. Hapana Hajira. Lala chumbani, mimi napenda kulala sebuleni. Kasimu akajifanya muungwana, hata hivyo hakutaka kuleta habari za mapenzi na kutaka ngono katika wakati kama huo wa matatizo aliyokuwa nayo Hajirat. Ilikuwa ni lazima kwanza aweke ubinadamu mbele ili Hajirat asizani kwamba alitoa msaada wake ili apate ngono. Kitu alichoamua ndicho kilichotokea. Hajirat akalala chumbani akafunga mlango na funguo. Hata hivyo usingizi haukumjia. Mara kwa mara alifungua macho yake usiku akizani huenda Kasimu angemjia usingizini na kumfanyia ushenzi, jambo ambalo hakutaka litokee hata kidogo. Alikuwa mwenye mawazo mengi sana na mwisho wa siku akahitimisha kwamba ni lazima aombe talaka yake na baada ya hapo ampeleke Ahmedi kwenye vyombo vya sheria kwa kitendo cha kinyama alichomfanyia. Hata hivyo alikuwa anataka kujipa subira kwanza akizani huenda zilikuwa ni hasira. Akiwa katikati ya mawazo mengi akapitiwa na usingizi mzito sana. Alikuwa ni kama amerudiwa na fahamu zake baada ya kurudi nyumbani na kupaki gari. Hakushuka, badala yake aligeuza na kurudi alipokuwa ametoka ili amtafute Hajirat njiani alipomwacha.
Hakuwa na uhakika kama angemkuta usiku mnene. Hata hivyo alijipa moyo kwani aliamini kwamba Hajirat angelikuwa sehemu fulani ya kichaka alichokuwa amemwacha amekaa, kwa sababu asingekuwa na ujanja wa kwenda sehemu yoyote ile. Kitendo cha kufika majumba sita, akapunguza mwendo na kuanza kuangalia huku na kule akimtafuta mke. Alijihisi kujuta kwa hasira na wivu wa kipumbavu aliokuwa nao. Alijilaumu mno na kuapia kwamba hatojisamee kama angemkuta Hajirat amepatwa na matatizo makubwa. Aliomba sana Mungu amlinde Hajirat alipo. Kwa mwendo taratibu alitazama huku na kule akimtafuta mpaka anatokea upande wa pili uliokuwa na lami. Hakukuwa na dalili yoyote ile ya Hajirat kuwepo. Akarudi kwa raundi nyingine, akapita njia ile, lakini hakukuwa na dalili ya mtu yoyote yule. Akarudi tena kwa mara nyingine ya tatu. Alipofika mara ya nne bila mafanikio yoyote, akateremka kutoka ndani ya gari. Akaanza kutembea kwa miguu na kuliacha gari. Akaingia vichakani huku akiwa anaita kwa wasiwasi sana. Hajira mke wangu, Hajira nisamee mke wangu, sitarudia tena. Twende nyumbani, nimekuja kufuata. Alisema kana kwamba anamuona. Hata hivyo kulikuwa kuna ukimya wa hali ya juu sana. Alivyoona mbele kuna giza totoro, uoga ukawa umemwingia, akatembea na kurudi mpaka kwenye gari lake. Akaanza kutafakari kwa kina ni kitu gani akifanye. Akampigia Hajirat lakini simu haikuwa hewani. Hapo ndipo akawa amepata wazo jingine la kumpigia simu Guli, rafiki mkubwa wa Hajirat aliyeandaa sherehe hiyo. Guli, uko wapi? Ahmedi akauliza baada ya simu kupokelewa. Sikusikii vizuri, ngoja nitoke pembeni. Upande wa pili wa simu kulikuwa kuna kelele sana, ndio maana hawakusikilizana kabisa. Unasemaje Shem, uko wapi? Mimi? Ndio, nipo Bruce Park hapa club. Upo na Hajirat? Hapana, Shem, si mliondoka wote? Guli akarudisha swali. Sawa, nitakupigia. Simu ikakatwa. Ahmedi hakuwa na jinsi zaidi ya kuanza kuwapigia simu rafiki zake Hajirat mmoja baada ya mwingine. Hakuambulia kitu chochote kile mpaka inafika saa 11 asubuhi. Alichoka kabisa na kurudi nyumbani kwake akiwa hoi bin taban. Umeamkaje? Salama tu. Umeamkaje? Salama tu. Mimi ndo naondoka sasa. Kasimu alikuwa sebuleni anamuuliza Hajirat. Swali lake lilikuwa na maana kubwa sana. Kwanza alikuwa anataka kujua kama Hajirat angeendelea kubaki, alafu la pili alitaka kuelewa mchakato mzima wa siku hiyo utakavyokwenda. Wewe nenda tutanikuta. Kama ndo hivyo sawa. Nikuletea nini nikirudi? Chochote tu. Alizamilia kukaa kwa Kasimu hata ikiwezekana ajifiche huko huko. Sawa. Alafu Kasimu, naam. Naomba usimwambie mtu yote kwamba niko hapa. Hilo usijali kabisa. Inabidi uniambie kwanza imekuwaje. Nitakwambia ukirudi. Haya baadaye poa. Kasimu kaondoka zake huku nyuma akimwacha Hajirat akiwa na mawazo mengi sana. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akifanya, lakini alichoamua yeye ni kujificha ama kukaa mbali na Ahmedi. Asijue mahali alipo, alielewa ni kwa namna gani angemtesa, lakini hilo hakujali. Alipomfikiria mtoto wake Babla, moyo ukamuuma sana. Akatamani kurudi lakini akasita. Saa 12 jioni Kasimu akarejea akiwa na mifuko iliyojaa matunda pamoja na zawadi kadha wa kadha na nguo. Hajirat akatabasamu na kushukuru kwa ukarimu aliokuwa anaonyeshwa na Kasimu. Siku alizungumza vitu vingi sana. Hapo ndipo Hajirat akawa ameamua kufunguka kila kitu kilichotokea. Akasema jinsi anavyoishi na Ahmedi, hasira alizokuwa nazo na namna jinsi alivyokuwa anapigwa kutokana na wivu aliokuwa nao. Siku akijua niko hapa ataniua. Hawezi, ananiheshimu sana. Na siku hiyo tutapigana kweli yani. Asio, Ahmedi namfahamu. Nimesoma naye, ni mkorofi, hakubali kushindwa hata kidogo. Sawa, wewe umesoma naye, mimi nimezaliwa naye tumbo moja. Ni kakaangu huyo. Ana hasira sana, pole lakini nishazoea. Hivi anadiki vipi kumpiga mwanamke? Hapo ndipo namshangaa sana ise. Ni ushamba. Kasimu akaanza kumkandika kaka yake na kumponda jinsi alivyokuwa mshamba na limbukeni, hajui kumtunza mtoto wa kike. Waliongelea mambo mengi sana. Hivi Kasimu, demu wako yuko wapi? Mimi hadiko. Yeah, ni kwenda huko muongo. Ile siku ile nilisikia umemtia demu gani sijui mimba huko. Yule demu jao sana ise. Mimba ilitoka ile. Sijui katoa, atajua mwenyewe huko. Mwajira tulipata utulivu mkubwa mno. Japo sio sana. Saa 2 ilipofika Kasimu akasimama na kwenda jikoni ambako huko alianza kupika chakula cha usiku ili wale. Hata hivyo Hajirat hakukubali swala hilo litokee. Na akaingia jikoni ambako huko alipika wote, huyu akikata nyanya yule anakata vitunguu. Punguza moto, uwe ni mkali sana, utaunguza. Hajirat akasema. Kasimu akatii. Chakula kilivyokuwa tayari wakaweka mezani, wote wakaanza kula huku wakiwa wanapiga stori nyingi sana, hususan za maisha. Unafanya kazi wapi Kasimu? Hajirat akaibua swali. Nipo bandarini pale TPA. Kwenye mahela? Hela wapi? Hakuna chochote. Nasikia bandarini kuna pesa mno yani. Ah, kawaida sana. Baada ya kula Kasimu akawa ameshukuru, akawa ametoa vyombo mezani. Hajirat akawa ameingia chumbani, lakini kabla ya kufunga chumba Kasimu akagonga. Kuna bukta naitaka mara moja nilale. Ingia.
Kasimu aliingia na kuchukua kile alichokuwa anakitaka kisha akatoka. Usiku mwema nawe pia. Hali ya hewa ilianza kubadilika taratibu, wingu lilianza kutanda na baridi kuongezeka ghafla huku upepo mkali ukivuma. Bila shaka ilikuwa ni dalili ya mvua kubwa sana. Ni kweli, kwani siku zote dalili ya mvua ni mawingu. Hapo hapo ikaanza kunyesha kwa kasi. Baridi ikampiga Kasimu akiwa sebuleni amejifunika juu ya kochi huku televisheni ikiwa inawaka. Hata hivyo usingizi ulimpita akalala fofofo, lakini katikati ya usiku alishtuka baada ya mlio mkubwa wa radi kupiga. Akafungua macho yake akashtuka sana. Mbele yake alimuona Hajirat akiwa amesimama na kanga moja peke yake na kufanya mapaja yake manene na malaini kuwa nje. Ni jambo lililomfanya Kasimu apigwe na mshtuko wa wazi wazi. Akashindwa kujua ni kitu gani ambacho akifanya zaidi ya kudua tu akimshangaa Hajirat akiwa yuko ndani ya kanga moja tena mbele yake. Aisee. Pamoto hapo. Basi biashara zake ziligonga mwamba, akili yake haikuwa inafanya kazi kabisa. Kitu kilichokuwa kichwani mwake ilikuwa ni mkewe Hajirat wapi alipo. Kilipojiuliza aliishia kujijibu mwenyewe tu. Kulivyokucha hakuweza kwenda kazini. Alichokifanya ni kuendelea kupiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki ili ajue ni wapi alipo. Simu kutoka ofisini kwake siku hiyo alizipotezea na kutaka kabisa kujibu hata moja. Insurance ya Scania bosi, kuna mtu anahitaji. Sauti ya upande wa pili kasikika ikamkuta Ahmed yupo katikati ya kichaka. Alichomwacha Hajirat usiku wa jana, mvua inamnyeshea, hilo hakujali kabisa. Nitakupigia Jessica. Lakini nitakupigia nimekwambia. Alichotaka kujua ni wapi Hajirat alipo na sio kitu kingine. Akazidi kusonga mbele mpaka chini ya mti. Hapo alishtuka baada ya kuona kipande cha nguo kimechanika. Akainama kidogo na ukichukua, ingawa hakuwa mwenye uhakika kwa asilimia zote 100 kwamba nguo hiyo alivaa Hajirat, lakini jambo hilo lilimuumiza moyo. Hakupata jibu alipojiuliza nguo hiyo ilikuwa chini kwa sababu gani. Taa nyekundu ikawaka kichwani kwake kuashiria kwamba kuna hatari ilitokea. Lawama zote akajitupia mwenyewe, akajiona ni kwa jinsi gani ilivyokuwa mpumbavu asiyekuwa na akili hata kidogo. Kwa udongo eneo hilo ulikuwa ni tepetepe, ikawa ni vigumu kupita, ikamlazimu atumie akili nyingi sana kuruka na ukanyaga majiwe mpaka alipofikia gari lake na kuliwasha kwa safari moja tu kuelekea kwa Benjamin Ngowi ili waanze mchakato wa kumtafuta Hajirat popote pale. Tukirudi kwa mtaalamu wetu, mbele yake alikuwa amesimama Hajirat akiwa katika vazi la kanga moja pekee. Umbo la mwanamke huyo lilimpagawisha, akashindwa mpaka kumeza mate. Mungu katika kumuumba Hajirat alimjazia udongo mwingi sana kwa nyuma. Umbo lake likafanana na kibuyu. Kanga aliyokuwa amevaa ilikuwa laini kiasi kwamba chuchu zake dede kifuani zilikuwa zinatokeza zikajichora. Mpaka hapo Kasimu alijua nini maana ya Hajirat kufika sebuleni akiwa katika vazi hilo la mitego. Mapigo yake ya moyo yalikuwa na mwenda mbio kiasi kwamba akahisi joto kali mwilini. Akajivuta taratibu na kukaa kitako kwenye kiti huku tango lake taratibu likianza kusimama. Kutokana na mvua kubwa inayonyesha na baridi lililokuwa linavuma, akavuta shuka na kujifunika kidogo. Maji ya kunywa. Hajirat akavunja ukimya, lakini macho yake yalivyolegea na jambo alilokuwa analitamka vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Mama, maji umesema? Kasimu akauliza akiwa amepata kigugumizi ambacho hakuelewa kilitokea wapi. Ndio, uko jikoni. Subiri kidogo. Kasimu akasimama wima, lakini hapo uvumilivu ulimshinda. Akakumbuka ule msemo, ukifa na kiu baharini we ni mzembe. Akajikuta kana mshika Hajirat kiuno kwa nia ya kutingisha kiberiti. Hata hivyo hakukuwa na upinzani wa aina yoyote ile. Hajirat akatulia. Hiyo kwa Kasimu ilikuwa ni sawa na kosa kwa defense. Akapeleka mdomo wake mdomoni. Cha ajabu Hajirat aliupokea kwa mbwembwe. Wakaanza kubadilishana mate kwa fujo, akinyonyana ndimi. Mkono wa Kasimu kashuka taratibu na kuanza kutomasa kifua cha Hajirat. Ambapo baada ya muda mfupi akaivuta kanga ikadondoka chini. Hajirat akabaki kama ilivyotoka tumboni kwa mama yake. Hata hivyo mwanamke huyo hakuwa gogo. Alijua kucheza mechi, mara akaanza kufanya madoido, mara amnyonye Kasimu shingoni, mara achue tango. Mwisho wa habari akamtupa juu ya kochi naye akapanda juu yake. Mvua ile inanyesha kazidi kumpandisha mizuka na wazimu, akanyonga kiuno chake huku mara kadhaa akiwa anainuka juu na kurudi chini. Kutokana na mvua kuwa kubwa, miguno haikusikika. Lakini mechi hiyo ilikuwa ni chandimu kwa sababu wachezaji hawakujipanga vizuri. Ilikuwa ni mechi ya kushtukiza, ingawa ilichezwa dakika 90 na nyongeza juu, ambapo Hajirat kwa mara ya mwisho alienda na kushika stuli, kumaanisha kwamba Kasimu afike hapo nyuma yake. Kasimu hakulemba, kwani kwake hiyo ilikuwa ni bahati ya mtende, na ndio maana alipeleka mambo haraka haraka kwa sababu aliamini angemkosa siku ya Hajirat asingempata tena. Akiwa nyuma yake amemshika kiuno, Peleka majeshi majeshi. Akazungusha mkono wake mmoja chini ambako alikutana na chuchu za Hajirat na kuanza kuzitomasa kimahaba huku akiwa anashughulika na kuzungusha kiuno chake. Alihakikisha mechi hiyo ya kwanza hatoi boko, na ndio maana alifanya kila wezalo kuonesha huo utundu. Kelele zikamtoka Hajirat akahisi raha za ajabu kiasi kwamba alikuwa anajiona yupo juu angani, vitu vyote anaviangalia kwa chini. Hiyo ilimaanisha anakaribia kufika safari yake. Jambo hilo likamfanya Kasimu apandishe moli kama Masai. Akamvuta kwa nguvu na kumwagia risasi, ambapo Hajirat na yeye alijikunja kidogo na kutulia. Kasimu akarudi kinyume nyume na kukaa juu ya kochi. Hajirat hakuweza kugeuka. Alichokifanya ni kuibeba kanga yake na kuingia chumbani bila kusema kitu chochote kile, akihisi aibu sana. Bado Kasimu hakuamini kilichotokea kwake, jambo hilo lilikuwa ni kama ndoto. Tukienda kwa Ahmed, alikutana na Bwana Benjamin Ngoi nyumbani kwake jioni ya saa 12 baada ya kutoka kumsaka kwa mara nyingine Hajirat kila pembe ya mji bila mafanikio. Matumaini yake yaliangukia kwa Ngoi akiamini huyo ndiye angempa msaada mkubwa sana wa mawazo, kwani walikuwa ni marafiki walioshibana. Hakukuwa na haja ya kuficha mambo. Ahmed akafunguka kila kitu na mambo yote yalivyokuwa yametokea, uso wake ukionyesha kujuta na wasiwasi wake mkubwa ulikuwa huenda Hajirat amekufa tayari, japokuwa hilo hakutaka kulipa kipaumbele kwa sababu madhara yake yangelikuwa ni makubwa sana, kwani angehusishwa kwa njia moja ama nyingine na mwisho wa siku gereza lingemhusu. Kwanza pole, alafu kwa sasa hivi sitaki kukulaumu, japokuwa naweza kusema Ahmed unazingua sana rafiki yangu. Rafiki wa kweli ni bana kuchana ukweli. Ahmed, hasira hasara. Naelewa bro, na kuahidi nikimpata mimi sitofanya tena upuuzi ndofanya. Najuta sana ise. Naelewa hilo. Naona hata unavyoonekanika upo sawa kabisa. Ndugu zake wanajua? Hapana. Ndugu zako? Hamna anayejua zaidi ya marafiki zake tu. Rafiki yake mkubwa ni nani? Ajira hana rafiki mkubwa. Mara leo yupo na yule, kesho na huyu. Kila mtu ni rafiki yake kutokana na nyakati. Kuna sehemu yupo na uhakika kwa rafiki yake mmoja wapo. Yupi sasa? Mimi ndo hatujui. Mara mwisho alikuwa na nani? Na binti mmoja hivi wa Kiarabu, Gudi anaitwa. Basi huyo ndo akumuoji. Ngoja nimpigie sasa hivi hapa. Hapana, unajua anapoishi? Ndio. Inabidi tu mfuate. Kama Hajira yuko huko, utamwona ukienda ghafla. Ni wazo zuri. Watokainuka mguu kwa mguu mpaka kwa Guli. Jinsi walivyofika kwake Gamboni Mji Mwema iliogopesha. Hawakupiga simu wala kutoa taarifa, jambo lilomfanya Guli ashangae sana. Hata hivyo ilibidi wafunguke na kumwelezea kila kitu kinagaubaga, jambo lilomfanya Guli ashangae. Siku ile nasikia ulifanya fujo shemeji. Baada ya pale mimi nikaondoka, sikukaa tena. Hasa kuanzia siku hiyo sijamuona tena. Sasa atakuwa wapi? Hata sijui. Kwa umeenda? Ndio. Ahmed akadanganya kupenda kuhojiwa maswali mengi sana. Zamda ulimuuliza? Hapana. Wewe atakuwa kwake. Muulize. Mungu wangu, Ajira atakuwa wapi? Zilikuwa ni habari za kusikitisha kwa mtu mzima kupotea katika mazingira ya kutatanisha kama hayo. Licha yote Ahmed hakukoma kuzunguka kwa marafiki wakubwa Hajirat usiku mzima, lakini hakukuwa na dalili yoyote ile ya kuonekana kwake. Ahmed, Hajirat atakuwa kwao. Nina uhakika, ninaanza na kuhisi hicho kitu. Benjamin akawa ametoa wazo baada ya kumrudisha Ahmed nyumbani kwake. Alikuwa na kila sababu ya kusema hivyo kwa sababu walizunguka marafiki wote. Kwa nini nasema hivyo? Unadhani atakuwa wapi? Kwa nini tumezunguka? Sawa, sikatai kwamba atakuwa kwao. Kama hayupo, naanzaje kujielezea kwao? Hawatonielewa. Ahmed, kwenye jambo kama hili zito usiogope. Wewe ni mwanaume. Sifa ya mwanaume ni ujasiri. Mwanaume hakimbii tatizo na kabiliana nalo. Ile tatue. Weka uoga pembeni, kesho nenda kwao. Nitajaribu kufanya hivyo. Aya, usiku mwema, mimi naondoka. Bro, asante kwa kila kitu. Ngoi akaaga akaingia ndani ya gari lake akiwa na masikitiko makubwa sana. Uzito wa jambo la rafiki yake Ahmed alilivaa kama lake. Ndio maana akawa bega kwa bega naye akimwahidi kwamba kesho atarejea tena ili waendelee na msako huo kimya kimya kabla ndugu hawajagundua. Ushemeji kati ya Kasimu na Hajirat ukafa. Sasa wakawa kama mume na mke, yani kupika kupakua. Ilikuwa ni jambo la hatari endapo Ahmed angegundua mchezo huo, japokuwa wote wawili walikuwa wanalifahamu hilo, lakini hakuna hata mmoja kati yao alikuwa anajali madhara yake. Badala ya Kasimu kulala sebuleni kama awali, akawa analala chumbani na Hajirat, na huko alikuwa anafanya mapenzi kila saa, kila dakika. Kila mtu alimuona mwenzake mtamu. Walijitahidi kupeana mahaba wakiahidiana kwamba ingelikuwa ni siri kubwa sana. Hajirat kuishi kwa Kasimu ilikuwa ni sawa na magendo, na ndio maana hakutoka ndani kuhofia angeonwa na taarifa kusambaa kwa kasi. Unajua sana mapenzi Kasimu, hata wewe. Jana usiku nilienjoy mno. Ile waini ilete tena. Taileta na leo. Mguu wa Hajirat ulikuwa uko juu ya tumbo la Kasimu hapo kama walivyozaliwa chumbani peke yao, hakuna anayejali kwao, kila kitu kilikuwa sawa.
Kwa raha alizopewa Hajirat alidiriki kusema ni bora angefuga nyoka kuliko kuishi na binadamu katili kama Ahmed. Alihisi kujuta na wakati mwingine kujilaumu ni kwa nini alimzungusha Kasimu. Ni bora ningeolewa na wewe. Hata hivyo hujachelewa. Kwa nini? Omba talaka. Alafu tuanze kuishi wote. Sio rahisi kama unavyofikiria. Ahmed ni kaka yako. Hatakuelewa. Mimi sitojali. Wakati Kasimu akiwa anazungumza hayo mdomoni, alikuwa na kipande cha chocolate akakitoa mdomoni na kuanza kukipakaza kwenye mgodi wa Hajirat taratibu, huku mkono wake ukidaliza doado. Hiyo ikamfanya Hajirat aanze kufumba macho yake kwa raha. Zoezi halikuishia hapo, kumbe Kasimu alikuwa na mipango yake kabambe. Alichokifanya ni kujivuta chini mpaka mapangoni, akatanua miguu ya Hajirat huku na kule na kuanza kupiga deki bahari kwa namna ya kulamba chocolate iliyokuwa iko juu ya mgodi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Hajirat kufanyiwa utundu huo tangu azaliwe. Alihisi anapaa angani na kusimamia ukucha. Akaanza kunyonga nyonga mashuka huku akiwa anavuta pumzi nzito na kuishusha. Alichokuwa anahisi hakikuweza kuelezeka kiwepesi. Mpaka ikafikia wakati akaanza kumshika Kasimu kichwa chake, akimkandamiza kwa ndani azidishe mbwembwe. Hiyo ikamfanya Kasimu azidishe kasi mpaka Hajirat alipokuwa amebana miguu, kumaanisha tayari ameshafika kitonga. Kasimu akamwahi juu kwa juu, mpira ukapigwa kati, mechi ikaanza hapo hapo. Ilikuwa ni jioni tulivu iliyofanya mechi hiyo ichezwe vizuri, na uzuri ni kwamba kila mtu alijua tayari udhaifu wa mwenzake ulipo. Mechi ilikuwa pambe na kuisha taratibu, Kasimu akiwa juu ya kifua bado Hajirat yupo chini, wakaanza kupongezana. Nimekupelekesha mpaka unahema? Kasimu akauliza kwa kujigamba. Usijisifu kwa mbio, msifa na kukimbiza. Hajirat hakukosa neno, wote wakatabasamu na kuingia kuoga. Utakula nini leo mume wangu? Huko huko bafuni Hajirat akauliza huku akiwa nyuma ya Kasimu anamsugua mgongo. Leo wali samaki. Okay, nitakupikia wali mtamu ule mpaka ushangae. Nitafurahi. Si unajua mimi mambo ya chini ya pua uwaga sirembie. Majina yao yakabadilika ghafla, wakaanza kuitana mme na mke. Penzi lao likanoga. Kasimu hakukubali Hajirat aondoke na Hajirat hakutaka kubanduka. Akaona hapo ndipo mwisho wa reli. Na alizokuwa anapata zilimsaulisha matatizo, ingawa mara kwa mara alimkumbuka sana mtoto wake mdogo Babra. Alijua fika jinsi gani pia ndugu zake wangeteseka kumtafuta kila pembe ya mji. Hivi una habari mkaka amepotea? Ilikuwa ni swali kutoka Mama Ahmed akimuuliza Kasimu Simoni. Kapotea? Kasimu akajifanya kushangaa kana kwamba hajui be wala che. Ndio, wiki ya pili hivi wanamtafuta. Wameenda mpaka mochwari zote yani. Ilikuwaje kwani? Ahmed hataki kusema, lakini na uhakika kabisa alimpiga mkewe. Si unamjua kakako alivyo na mahasira yake yale? Anamjua sana. Sasa itakuwaje? Amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Kesho anataka kupeleka taarifa kwenye magazeti na redio. Mwambie asiende kwanza. Kwa nini? Nitakupigia mama, ngoja sasa hivi. Wewe mwambie tu kwamba asiende kwanza. Habari hizo zikamuogopesha mno. Akampelekea Hajirat kama zilivyokuwa, akamwambia ni kwa jinsi gani alivyokuwa anatafutwa mji mzima kama shilingi. Hakuacha chochote kile nyuma, kila kitu akakiweka wazi. Mpaka mochwari wameenda. Hajirat akauliza kwa mshangao, hakutegemea kama jambo hilo lingelikuwa ni kubwa namna hiyo. Kesho wanaenda kwenye TV na redio pia. Mungu wangu. Kwa hiyo itakuwaje? Hebu subiri, Ahmed anapiga. Anapiga? Ndio. Kasimu akashusha pumzi kidogo na kuipokea simu ya kaka yake. Dogo vipi? Upande wa pili wa simu kasikika. Safi, shikamoo bro. Marhaba, uko wapi? Nipo ghetto. Fungua mlango, nipo nje. Akatoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Kitu kama hicho hakukitegemea kabisa. Akasimama wima na kuvuta pazia. Alichokiona kilizidi kumwogopesha. Gari la Ahmed lilikuwa nje. Alichokifanya ni kumgeukia Hajirat. Nenda chumbani, fanya haraka sana. Akasema kwa sauti ya chini. Hiyo ilimfanya Hajirat akimbie na kuingia chumbani, ambapo huko aliingia bafuni moja kwa moja na kutulia. Alivyohakikisha kila kitu kipo sawa, akafungua mlango na kutoka nje. Akamkaribisha Ahmed ndani. Kasimu, Hajirat yuko wapi? Ilikuwa ni swali la moja kwa moja lililomfanya Kasimu apigwe na bumbuazi na kubabaika. Hajirat gani? Mke wangu. Mimi kwa kweli sijui. Kwa nini umeniuliza? Kwani amekuambia anakuja hapa? Kumbe sijakwambia. Hajirat wiki ya tatu hii hapa inaenda, haonekaniki nyumbani. Sema ukweli. Kasimu, nimeongea na mama leo, acha usanii. Kakupigia kaniambia kwamba nije kuongea na wewe. Kuna mambo mmeongea. Nilikuwa karibu hapo nikaona kwamba nipitie hapa. Mbona mama sijaongea naye chochote kile? Kasimu, niambie shemeji yako alipo. Hata kama alikwambia usiseme alipo, wewe niambie tu, sitomwambia. Najua ni rafiki yako mkubwa sana. Jambo lile likamfanya Kasimu ashushe pumzi kidogo na kumtazama Ahmed kwa umakini. Analopaka maneno yake rahisi rahisi tu kama mlevi wa gongo. Wakati tayari hata yeye mwenyewe alikuwa amekufa ameoza kwa penzi la Hajirat.
Kazi kweli kweli. Hakuwa tayari kuzungumza ukweli wowote ule kuhusu Hajirati alipo, japokuwa alikuwa yupo ndani chumbani kwake. Alikuwa tayari siri hiyo abaki nayo kifuani mpaka atakapofukiwa mavumbini, lakini sio kuzungumza chochote. Hakuelewa ni kwa namna gani anautesa mtima wa Medi. Hilo lilikuwa wazi, kwani macho ya Medi yalikuwa mekundu mno. Yalionyesha kuchoka kwa kila kitu. Hata hivyo hakuonyesha kukata tamaa. Alimwangalia Kasimu akiamini huyo ndiye ambaye angelikuwa rahisi kumsaidia. Sijui alipo. Hakuna rafiki yake yote yule ambaye anamjua labda wa karibu? Hapana. Au nimekumbuka kitu kimoja. Instagram una followers wengi sana. Ni kutumia picha yake umposti. Nimposti nani, Hajirati? Ndio, nitafanya hivyo. Ilikuwa ana kila sababu ya kumshauri Kasimu afanye hivyo, kwani aliamini sana mitandao ya kijamii na nguvu mno, na watu wengi hutumia kupata habari mbalimbali. Hata hivyo aliondoka akimsisitiza kwamba angerudi kwa mara nyingine tena ili ajue mchakato mzima umefikia wapi. Ahmed alikuwa yuko nyuma ya pazia kuelewa kabisa kwamba mdogo wake ni mkia wa fisi na kila kitu ambacho alikuwa anakizungumza Hajirati na alikuwa bafuni alikuwa anasikia. Alimwonea huruma sana mumewe, akatamani kutoka ili ajisalimishe, lakini alijionya akiamini kwa kufanya hivyo ingelikuwa ni hatari kubwa. Akiwa bafuni mlango ulifunguliwa na kumuona Kasimu akiwa amesimama mbele yake. Vipi, umeshaondoka? Hajirati akahoji akionekana ni mtu mwenye wasiwasi sana. Ndio, akasema atarudi tena. Lini? Mimi sijui. Kwani unamuogopa? Siogopi, lakini nini Kasimu? Hutaki mimi nikae hapa? Sio kwamba sitaki, nakupenda Hajirati, nataka sana ubaki hapa. Tutaishi hivi mpaka lini? Una maana gani? Kwa nini usiombe talaka ili tuishi kihalali? Kasimu akatoa dukuduku lake, hakutaka kuishi kwa wasiwasi kama kifaranga cha kuku kikimuona mwewe. Kasimu, sio rahisi. Unadhani Ahmed atakubali? Msimamo wako tu. Unataka vitu vyote vya dunia, lakini niache nifikirie kwanza. Au bado nampenda? Maswali mfululizo alikuwa amenyeshewa Hajirati alimfanya akasirike na kuchukizwa. Akatoka bafuni na kuelekea chumbani ambapo huko alikaa kitako na kumtazama Kasimu aliyekuwa ameendelea kuhoji maswali chungu nzima magumu ambayo majibu yake yalihitaji utulivu wa kutosha. Sitaki huyu jamaa ajue kabla hujaomba talaka. Nitajitahidi. Lakini nawazo, kwa nini sasa hivi usijitokeze kwanza ili kupunguza kasi yake? Maana ataenda polisi mbele kutakuwa ni kugumu sana. Kasimu, sijakuelewa. Urudi nyumbani kwanza. Kuanzia hapo Hajirati alitulia kimya akijaribu kutafakari maneno ya Kasimu ambayo kwa wakati huo alifananisha na mtu aliyekuwa na bwabwaja tu. Kiukweli hakuwa tayari kurudi kwa Ahmed. Hata angetokea mtu amwekea kisu shingoni. Siwezi kurudi kwake. Mara mia nikaishi msituni tuna masokwe. Na mpango na wewe. Upi? Rudi kwanza, mimi nitakuja huko huko. Kasimu, ushapata unachokitaka tayari, si ndio? Kukuvulia nguo no please, usiende huko tafadhali. Kumbe nini? Moyo wake ulimuuma, hakuwa tayari kurudi kwa Ahmed, lakini pia Kasimu alimuumiza mtima kwa wakati mmoja, kwani alimwamini na kujipa matumaini kwamba hapo ndipo yangelikuwa ni makazi yake milele. Akili yake ikashindwa kufikiria nje ya boksi, japokuwa mara kadhaa alimkumbuka mtoto wake Babra. Sawa, nitaondoka. Hatimaye akazungumza maneno hayo akiwa katika sura ya upole na utulivu wa hali ya juu sana. Sio kwa maana mbaya, lakini poa. Akajibu na kusimama wima. Haikueleweka kama ndo safari ama alikuwa anaenda sebuleni. Ahmed, mambo, samahani kwa kila kitu. Nipo salama, kila kitu kipo sawa. Nipo Arusha. Nataka kukutoa wasiwasi kwamba mimi ni mzima na kutakia maisha mema. Mimi Veronica. Ahmed alisoma ujumbe huo wa simu akiwa ndani ya gari lake mtaa wa Mwenge usiku wa saa 7 anarejea nyumbani kwake. Moyoni alikosa utulivu, kichwani alikuwa ametawala Hajirati. Hiyo ilimfanya mpaka mfumo wake mzima wa fahamu ushindwe kufanya kazi vizuri. Akashindwa kufanya kazi kabisa, kila kukicha akawa anazunguka tu sehemu mbalimbali kumuulizia Hajirati. Japokuwa Hajirati hakuwa mtu wa kupenda starehe na mlabata, lakini siku hiyo alizunguka kwenye klabu zote jijini. Kuanzia klabu Le Mambo, Bilikanazi, Maisha Klabu, lakini kote huko alimkosa na kuamua kurudi nyumbani kwanza ili atafakari ni njia gani aitumie. Ghafla akapata wazo la kwenda kwa waganga wanaopiga ramli ili wamtajie ni wapi alipo, lakini akatupilia wazo hilo mbali akijua fika angeenda kutapeliwa kwani hakuna mganga wa namna hiyo. Alipofika nyumbani kwake akapaki gari na kutelemka, lakini alishtuka baada ya kukuta taa za sebuleni zinawaka. Stress hizi zitaniua. Kivyote vile aliamini kutokana na msongo wa mawazo hakukumbuka kuzima taa asubuhi alivyokuwa ametoka. Lakini licha kuingia ndani, moyo wake ukapiga kwa nguvu kwa mshtuko. Alichokiona mbele yake kilimfanya asiamini, akabaki akiwa ameganda kama barafu. Nimemleta huyo hapa.
Kasimu alisema akionyesha kama mtu mwenye wasiwasi akijaribu kulificha hilo. Pembeni yake alikuwa amekaa Hajirati anaangalia chini. Kasimu, asante sana. Mungu akubariki. Kutaka kujua Hajirati alikuwa wapi ingeamsha hisia nyingine tofauti. Hata hivyo hakutaka kuhoji jambo hilo mbele ya mdogo wake Kasimu bila kujua anachokifanya kilikuwa ni afadhali kwao. Hajirati, Kasimu akaita, abe shemeji. Hajirati alitikia kichwa kikiwa chini bado. Hakutaka kumwangalia mtu yeyote ule usoni kwani wote walikuwa wanaume zake. Alihisi aibu. Kwani kuna nini? Ahmed, kuna nini? Nini kimetokea? Muda wote huo kumbe alikuwa kwa Tausi. Kasimu akazungumza maneno aliongea hivyo kimakusudi kabisa ili atengeneze picha nzuri. Hakutaka kabisa Ahmed aanze kuhisi kwamba alikuwa kwake, kwa hiyo ingeibua maswali mengi sana. Na ndio maana akazuga kwamba hajui chochote kile. Alivyokuwa amehakikisha kwamba kasawazisha kila kitu, akajifanya kuaga na kuondoka zake huku nyuma akiwacha wanandoa hawa wanatizamana. Hajirati, I'm so sorry. Hajirati, nisamehe. Ahmed akavunja ukimya, lakini badala yake Hajirati akasimama na kupandisha ngazi ambapo huko aliingia bafuni akaoga na kujitupa kitandani, akianza kutafakari na kujilaumu ni kwa nini amerudi nyumbani hapo. Siku hiyo usiku Ahmed akarudi na zawadi kedekede, mfuko mzima ulijaa nguo za nakadi pamoja na maua chungu nzima, akijaribu kurudisha penzi lake akiomba msamaha na kwa kila kitu kilichotokea. Jambo hilo lilimfanya Hajirati afurahi na kusahau kila kitu kwa muda mchache, ingawa bado aliendelea kumwaza Kasimu na alizompa kwa muda mfupi waliokutana. Wakaendelea kuchati na kupigiana simu usiku na mchana wakijuliana hali bila Ahmed kujua. Akatamani ahame kabisa nyumbani. Mbaya zaidi, siku moja akiwa katikati ya tendo la ndoa na mumewe alilitaja jina la Kasimu, jambo lilomfanya Ahmed ashtuke sana, lakini baada ya Hajirati kujitetea, hata hivyo Ahmed alikubali, lakini kishingo upande. Nimekumisi Lazizi. Siku hiyo usiku Hajirati akiwa katika nguo ya kulalia inayoonesha kila kitu, yupo kitandani anazungumza na Kasimu. Alikuwa amelala chali, umbo lake kalibinua, na alikuwa amekaa mkao wa kutega, na wakati mwingine alivyokuwa katikati ya mazungumzo alikuwa anajitomasa maziwa. Mimi pia mpenzi wangu, kesho naomba nikuone Kasimu wangu, natamani tuishi wote. Najutia kwa nini kuzungusha. Nani kakufundisha mapenzi wewe? Si ni wewe hapo? Muone huko. Hako sio mimi. Ajitegeza macho yake makubwa kiasi akawa kama yanataka kudondoka, akajigeuza kwa mapozi, lakini ilikuwa kidogo tu apige kelele baada ya kumuona Ahmed yupo nyuma yake. Mlangoni alikuwa anamtizama. Hakuelewa ni kwa muda gani alikuwa anamsikiliza. Hakuwa na uhakika kama mazungumzo yote alikuwa ameyasikia. Alibaki ameganda kiasi kama vile uti wake wa mgongo umepigwa na ubaridi mkali. Alichokifanya Ahmed ni kusogea karibu mpaka alipo Hajirati akachukua simu na kuweka sikioni. Halo, akasema. Hakuwa na uhakika kama Kasimu mdogo wake ndiye alikuwa anazungumza na Hajirati ama mwingine, kwani katika maongezi yao alisikia jina hilo. Halo, Ahmed akasema tena, lakini matokeo yake simu ikakatwa. Akachukua simu yake na kuingiza kwake. Alichokiona kilimfanya apigwe na butwaa lisilokuwa na mfano wake. Jasho jingi likamtoka puani. Mapigo yake ya moyo yalipiga kwa nguvu. Bado hakuamini kama mdogo wake angeweza kumfanyia jambo kama hilo la kishetani. Kifua chake kikaanza kupanda juu na kushuka taratibu, macho yake akaanza kubadilika rangi. Akaweka simu sikioni ili azungumze na Kasimu, ingawa hakuelewa ni kitu gani amwambie. Kasimu, Ahmed akaita, lakini alishindwa kumaliza sentensi yake. Machozi yakaanza kumtoka yakipita mashavuni na kulowanisha shati lake. Hakuelewa zilikuwa ni hasira ama ilikuwa ni uchungu wa kumegewa mkewe na mdogo wake. Umeanza lini mahusiano na Kasimu? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Ahmed huku akiwa anapangusa machozi yake akitumia viganja vyake mkononi. Na kuuliza, umeanza lini mahusiano na Kasimu? Ni mdogo wangu, lakini kwa nini mmenifanyia hivi? Kwa nini? Mikono ya Ahmed ilianza kutetemeka kama mtu mwenye kifafa. Hiyo ikamaanisha hasira zake zimempanda mpaka kiwango cha mwisho kabisa. Alishindwa kuhema, mapigo yake ya moyo yalipiga kwa nguvu. Haamini alichokuwa anakishuhudia. Wakati mwingine alijilaumu kunyata na kufungua mlango kimya kimya. Hajirati alivyoona hivyo akaanza kurudi nyuma akitumia makalio yake mpaka kwenye pembe ya kitanda. Ahmed naye akapanda kitandani na viatu. Alirusha kofi lakini likamkosa Hajirati, kwani aliruka kama swala upande wa pili. Akatoka kitandani na kusimama kwenye kingo za kitanda. Ahmed akamfuata Hajirati akarudi upande wa pili. Kwa kuwa kitanda kilikuwa katikati, hiyo ilifanya waanze kuzungushana. Ahmed akienda huku Hajirati anaenda kule. Bahati nzuri ilikuwa kwa Hajirati akawa upande uliopo mlango kutokea. Alichomoka kwa kasi na kuanza kukimbia. Kutokana na hofu Badala ya kukanyaga ngazi ya kwanza akakanyaga ya pili akateleza. Alibiringika kama mpira mpaka chini, akahisi maumivu makali shingoni na mgongoni. Alivyotaka kusimama Ahmed akawa tayari ameshamfikia. Akamvuta na kumtandika kibao cha uso kilichomtupa mpaka juu ya kochi. Hasira za Ahmed zikapanda, akavua mkanda na kuanza kumchapa nao. Kelele alizopiga Hajilati hazikuzaa matunda, kwani Ahmed alizidi kumshambulia mpaka kaanza kutoa damu puani. Leo nakuua kahaba wewe. Kifo kilikuwa mlangoni. Hasira za Ahmed zilimpanda kiasi kwamba misuli ya shingo ikasimama, uso ukawa ni mwekundu, misuli ya kichwa imemsimama. Akamkaba Hajilati ambaye alikuwa yuko chali juu ya kochi. Ahmed, nakufa. Alijaribu kutoa sauti lakini akashindwa. Shingo yake ilibanwa kwa nguvu mno, akaanza kuishiwa nguvu taratibu na hewa. Katika hali ya kushangaza, mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Haikueleweka ilikuwaje mpaka Kasimu akafika kwa muda mfupi. Akamvaa Ahmed na kikumbo ambapo alipepesuka. Akasimama wima akimtazama Hajilati ambaye alikuwa juu ya sofa na hema kwa mbali, damu zinamtoka puani. Wewe ndo nilikuwa nakutaka, Ahmed akasema akiwa na hasira. Baada akamvaa Kasimu mzima mzima akatupana chini. Ahmed akawahi kuamka na kumpiga teke kali Kasimu bila kujali ni mdogo wake aliyezaliwa tumbo moja. Hasira zilimuongoza. Hiyo ilimfanya Kasimu ashindwe kuvumilia, kwani kuendelea kutulia ilimaanisha kwamba kipigo kingesingekoma. Hajilati akatamani kusimama aamulie ugomvi akashindwa. Hakuwa na nguvu hizo tena. Karudi kwenye kochi mzima mzima na kutulia tena, akishuhudia mtu na kaka yake wakiwa wanapigana. Kasimu yupo chini, Ahmed yupo juu anampiga mdogo wake kama mwizi. Kwa hasira alizokuwa nazo, kitu kuua kilikuwa mbioni kutokea. Hata hivyo Kasimu hakukubali. Maumivu aliyokuwa anahisi hakutaka yaendelee tena, ndio maana kwa nguvu za ajabu akajikusanya na kumsukuma Ahmed akadondokea upande wa pili. Ahmed, tulia, Kasimu akasema kwa jazba huku akiwa anamsogelea akitaka kumshika, lakini alichelewa. Akapigwa ngumi ya pua iliyomfanya aone nyota na maruerue. Akapigwa kikumbo akadondokea meza kubwa ambayo ilikuwa na poti la udongo la kuwekea maua, vyote vikadondoka. Ahmed akapanda juu ya Kasimu ili amshambulie, lakini bahati mbaya akateleza na kudondoka. Hapo ndipo ukawa mwanya wa Kasimu kuchukua poti la udongo na kumpiga nalo utosini. Kilichosikika ulikuwa ni mguno wa Ahmed. Hapo hapo ukimya ukatawala. Ahmed hakutingishika tena, akabaki ametulia chini. Ahmed, punguza hasira bro, ngoja mimi nikwambie. Akiwa na hema akawa anamuongelesha Ahmed, lakini matokeo yake kulikuwa kimya. Ahmed akaita akiwa anamsogelea karibu, akainama na kumshika kwa namna ya kumtingisha, lakini hakukuwa na dalili yoyote ile ya Ahmed kujigusa. Ahmed, Ahmed, Kasimu akaita huku akiwa anainama kidogo na kumgeuza, moyo wake ukipiga kwa nguvu. Akamwomba Mungu isiwe kama alivyokuwa anafikiria. Akasogeza sikio lake kifuani kwa Ahmed. Hapo ndipo alipopigwa na butwaa baada ya kugundua mapigo ya moyo ya Ahmed hayadundi, kumaanisha kwamba amefariki dunia. Mwili wa Yusrat Sulemani ulikongoroka kwa kiasi cha kutosha, ukiachana na stress za kesi iliyokuwa inamkabili mbeleni, lakini kuna jambo lilikuwa limeanza kumsumbua akiwa mahabusu. Kukohoa na kutapika mara kwa mara kulimfanya awe na mawazo chungu nzima. Wazazi wake walishindwa kuelewa kwa nini hali hiyo ilikuwa inajitokeza. Ilibidi siku moja wamuombe mmoja wa maskari wakampime. Haikuwa kazi rahisi, ikabidi wapenyeze noti ya shilingi 10,000 ili kusukuma mchakato huo kwa haraka. Jambo hilo likafanyika na siku mbili baadaye majibu yakapatikana kwamba Yusrat alikuwa na ujauzito wa miezi miwili. Jambo hilo wafanya wazazi wake washike tamaa. Walichoka kwa sababu hawakuelewa ingekuwaje mbeleni. Walitambua ni jinsi gani Yusrat angeteseka akiwa mahabusu akilea mimba. Hakika angekuwa katika wakati mgumu sana na wenye mateso mengi. Mbali na kuomba dhamana wakitumia mimba hiyo kama ngao, lakini haikuwa rahisi hata kidogo. Kuna jambo liliwaumiza sana vichwa vyao kuhusu baba wa mtoto huyo aliye tumboni. Asilimia kubwa ya fikra zao walizani ni lazima mimba hiyo ingelikuwa ni ya bilionea Charles, ambaye kwa wakati huo hata yeye mwenyewe alikabiliwa na kesi nzito mno. Hawakuona ni wapi wangeomba msaada, wakatamani wamtafute Ahmed popote alipo, lakini walishindwa. Wangeanza vipi kwa ambalo walimfanyia? Siku zote mkono kiunyea mtoto haukatwi. Mzee Suleiman na mkewe hawakuacha kumtembelea Yusrat mahabusu, ambapo hawakuelewa hatima ya kesi yake ingekuwaje. Wakaendelea kumpeleka chakula kama kawaida bila kuchoka. Wakati mwingine walifanya zamu, mchana kaenda huyu, asubuhi kapeleka chai yule. Tumbo la Yusrat lilianza kuwa kubwa na hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Midomo yake ilikauka na wakati mwingine alianza kutoa uteute mweupe. Mbali na hapo, mara kwa mara alikuwa akiharisha. Hizo ilikuwa ni dalili mbaya sana iliyofanya mpaka mmoja wa maskari apeleke jambo hilo kwa wakubwa zake wa kazi. Yupi? Kamanda Elias Chacha aliuliza siku hiyo akiwa yuko ofisini kwake baada ya kuletewa taarifa moja ya mahabusu ana hali mbaya. Yule Yusrat Sulemani. Ukiniambia Yusrat Sulemani na kuwa sikuelewi. Hebu jana faili lake.
Sawa mkuu. Swala la faili kufika halikuwa tatizo, na baada ya hapo Kamanda Elias Chacha akasimama mpaka mahabusu ili kumuona mgonjwa huyo anavyoendelea na hali yake. Hata mwenyewe alivyomuona alijisikia huruma sana. Fanyeni fast aende hospitali. Piga simu kwa ndugu zake, mkutane nao huko. Jambo hilo likafanyika kwa haraka. Yusra na tumbo lake akapakiwa kwenye gari maalumu mpaka hospitali ambako alianza kuchekiwa vipimo kimoja baada ya dakika 60 baadaye majibu yakawa tayari, na bahati nzuri wazazi wake wakawa tayari wameshawasili ili wazungumze na Dr. Bernard Mwakatobe. Alikuwa ni daktari kijana ambaye kila wakati alionyesha tabasamu, lakini baada ya kuisoma karatasi hiyo mpaka mwisho sura yake ilibadilika kidogo, akaonekana kama mtu mwenye simanzi. Kuna kitu wazazi wa Yusra wakawa wamejifunza kupitia sura ya daktari huyo Bernard Mwakatobe. Nyinyi ndo wazazi wake? Dr. Bernard Mwakatobe alivunja ukimya baada ya Yusra kumaliza kukohoa kikohozi kikavu. Yes, ndo sisi. Okay. Mume wake huyu hapa yuko wapi? Au anayehusika na hiyo mimba ni nani? Swali hilo likawa gumu kidogo. Hapo ilibidi wote mgeukie Yusrat atoe majibu yaliyonyooka. Yusrat, hebu jibu swali. Baba akasema mume wake ana matatizo kidogo, hayupo nchini. Mama katia neno kwa namna ya kumkingia binti yake kifua. Alichojua yeye mimba ni ya George Charles na kwa wakati huo yupo gerezani. Isingelikuwa busara kuyanika hayo mbele ya daktari. Well, tumechukua vipimo vyote, mtoto yupo salama. BP ipo vizuri, lakini kitu kimoja hakipo sawa. Kitu gani daktari? Dr. Bernard akamtizama kila mmoja wapo kwa zamu, akatizama karatasi iliyokuwa mezani kwake kisha akakohoa kidogo. Yusrat ni HIV positive, ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kupokea majibu hayo, wakabaki wakiwa wameganda tu kama barafu. Yusrat aliangua kilio kikubwa sana, akashindwa kuelewa ugonjwa huo kautolea wapi na nani alimwambukiza. Fikra zake zikamtuma kwa Ahmed, lakini alivyotulia hakukubaliana na hilo. Alivyomkumbuka George Charles akaishiwa nguvu kabisa. Ghafla mawazo yake akampeleka kwa Samiri, lakini hilo lisingelikuwa rahisi. Alivyotuliza kichwa vizuri akakumbuka siku aliyobakwa baada ya kutoka kumwibia pesa bilioni George Charles. Na baada hapo Masa Msoso akamtosa mapolini, na hapo ndipo akabakwa na kupata mimba pamoja na virusi vya ukimwi, kwani wabakaji hawakutumia mpira, waliingia pekupeku bila ndala. Yusrat alihisi kujuta, akalia kwa uchungu. Hakuelewa angeishi vipi na ugonjwa huo pamoja na mtoto, ingawa daktari alimpa moyo na kumwonyesha kwamba mtoto angezaliwa akiwa salama kabisa. Alichotakiwa ni kuzingatia mfumo wa kumeza dawa na aina ya vyakula. Mtoto wangu hana baba, Yusrat akasema kwa uchungu, kwikwi ikiwa imembana. Alikumbuka siku zote mkatapema baba anamuita, akalia na kusaga meno akijuta na kujuta zaidi jinsi alivyokuwa na Ahmed. Akatamani siku zile nyuma abadilishe kila kitu kilichotokea, lakini hilo lisingewezekana, lisingeweza kutokea. Mwisho wa siku akakubali kila kitu kilichotokea, akaacha mambo kama yalivyo. Swala la bilionea George Charles lilikuwa ni gumu sana. Kesi yake ilifikishwa ngazi za juu na kumfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo lilomfanya ashindwe kupenyeza kitita cha shilingi bilioni 1 kama hongo ili hakimu alegeze kesi. Alichokifanya ni kuwatafuta wanasheria mbalimbali ili kumtetea, lakini mwisho wa siku kesi ikawa ngumu, akahukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Alijisikia uchungu mno na alivyomkumbuka Yusrat moyo wake ulimuuma kwa sababu ndiye mwanamke aliyekuwa amemuingiza shimoni. Akajuta kushikiwa akili na mwanamke huyo shetani mwenye mapembe. Hata hivyo sheria ni msumeno, haukata huku na kule, na ndio maana haikumwacha Masa Msoso salama, naye pia akasukumwa ndani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kwa kosa la kuiba pesa. Mwili wa Spora Treves uliwatatiza maaskari na usalama wa taifa kwa ujumla. Mgongoni alikuwa na mchoro mkubwa wa tatuu wa nyoka aina ya dragoni mwenye mikono. Kuna michoro mbalimbali ya maua pamoja na samaki. Kilichochanganya zaidi wapelelezi ni baada ya kupekua begi lake na kukuta passport 8 za nchi tofauti tofauti, huku yakiwa na majina tofauti tofauti. Jambo hilo limewafanya wasijue ni raia wa nchi gani. Hata hivyo akaendelea kumhifadhi mochwari, kwani mwili uliharibiwa na risasi za maaskari waliokuwa katika ambush kali pamoja na walinzi wake. Florian Jackson haikuchukua muda sana kesi yake kuisha, akahukumiwa kifungo cha maisha katika magereza ya Ukonga. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa amemwonea huruma kutokana na ukatili aliokuwa ameufanya. Kutokana na operation hiyo kwenda kikomando na kwa haraka, Mzee Kajeme akaitwa kitengo cha usalama wa taifa, akatunukiwa cheo na kupandishwa ngazi. Hiyo ilimaanisha angelikuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Jambo hilo lilimfurahisha sana na alijisikia amani kupita kawaida. Lakini akiwa ofisini kwake alishtuka baada ya kusikia simu inaita, akatoka pembeni, akatazama namba ilikuwa ni ngeni, akaiweka sikioni. Naongea na Mr. Kajeme.
Upande wa pili wa simu kasikika. Nani mwenzangu? Mr. Kajeme kauliza swali, likawa ni swali juu ya swali. Ni mkazi wa Kurasini. Njoo alipopanga mwanao kuna matatizo kidogo. Halo, sikusikii vizuri. Simu ilikatika. Kilichomshangaza Mr. Kajeme ni kelele zilizokuwa ziko upande wa pili. Wengi walikuwa wakisema neno moto, moto, moto. Mzee Kajeme akatafakari na kutulia kidogo. Jambo la kwanza lilomjia ilikuwa ni mwanae Kasimu. Ahmedi alikuwa chini sakafuni amelala, hajigusi. Kulikuwa kuna kila dalili kwamba alikuwa amefariki tayari. Kila kitu kilibadilika. Ulikuwa ni msaada mkubwa sana endapo swala hilo lingegundulika. Hiyo ilikuwa ni lazima wachukue uamuzi mgumu wa kuweka mwili wa Ahmed ndani ya gunia ili wakautupe mbali, wapoteze ushahidi. Kasimu alitetemeka, ilikuwa ni lazima afanye jambo hilo hatari bila kugundulika usiku. Hajirati akiwa analia akamshika Ahmed upande wa kichwani, Kasimu upande wa miguuni, wakaanza kumbeba na kumweka kwenye gari viti vya nyuma. Tunaenda kumtupa wapi? Hajirati akauliza kwa analia machozi huku moyo ulimuuma sana akimtazama Ahmed ambaye alikuwa amefumba macho haongei tena. Hakutegemea siku moja kama angekuja kuingia kwenye mkasa huo hatari kweli kweli kama huo. Sijui Hajirati, yote umetaka wewe malaya wewe. Nimefanya nini? Nimemua kakaangu. Kasimu alizungumza akitetemeka, hofu ilimtanda na kumwangalia Hajirati bila kumaliza. Walichokifanya ni kuchukua gunia, Kasimu akawasha gari, safari ya kuondoka ikaanza mara moja. Usiku huo waliomba Mungu wasishitukiwe kwani ingelikuwa ni msala mkubwa kwao. Bahati nzuri ikawa kwao kwani walivyofika Mbweni walisimama baada ya kuona kichaka kizito. Kasimu akachepuka upande wa pili na kuingiza gari katikati ya msitu wenye miti mirefu huku akiwa na zima taa za gari. Tutamtupa huku, inabidi siri hii baki kwa kifuani mwetu. Hakuna kusema chochote kile. Sawa. Wakala kiapo akamteremsha Ahmedi kwa namna ya kumburuza na kumvalisha gunia mwili mzima. Wakambeba mpaka katikati ya pori na kumweka huko chini ya mti mkubwa ambapo pembeni kulikuwa kuna kichuguu. Giza lilikuwa nene, lakini kilichowasaidia ilikuwa ni mwanga wa mbalamwezi. Tuondoke sasa hivi, twende Kurasini kwangu kule. Hakuna mtu ambaye alikuwa na raha hata kidogo. Wakaingia ndani ya gari na kuondoka zao, wakiamini kwamba tayari Ahmed ameshafariki dunia. Dakika 30 zilikuwa nyingi, gunia likaanza kucheza. Haikueleweka kama ulikuwa ni muujiza ama ni kiini macho, kwa sababu kilichoanza kuonekanika ni mkono wa Ahmed ulikuwa unatokeza nje. Akajigusagusa na kujitoa nje. Maumivu ya kichwa aliyokuwa na hisi hayakuwa na mfano wake. Mwili wake ulikuwa mzito kwa kiasi cha kutosha na kila alipohitaji kuvuta kumbukumbu zake sehemu aliyopo alishindwa kabisa. Tukio lilomjia la mwisho ni message alizokuwa amezikuta kwenye simu ya mkewe. Mbaya zaidi zilitoka kwa mdogo wake Kasimu. Hata hivyo walimshambulia wakizana amekufa, wakamweka kwenye gunia. Hakuamini hata kidogo kama mdogo wake angeshirikiana na mkewe kufanya unyama kama huo. Akajikongoja adoado na kutokeza barabarani. Kila sehemu alihisi maumivu. Bahati nzuri ikawa kwake kuona pikipiki ilikuwa inakatiza, akapunga mkono, bodaboda ikampita na kusimama kwa mbele kabisa, lakini baadaye ikageuza na kurudi mpaka miguuni mwake. Nipeleke Kurasini. Usiku kaka. Nisaidie tafadhali. Nilivamiwa na majambazi wakanitupa huku. Ahmed akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti 6 za shilingi 10,000. Dereva akaingiwa tamaa bila kujiuliza chochote, akamruhusu Ahmed apite nyuma. Pole ndugu yangu. Ilikuwaje tena? Dereva kahoji, lakini Ahmed hakujibu chochote. Alivyofika Kurasini, kazi yake ilikuwa ni kumwelekeza dereva mpaka kando kando ya msikiti, ambapo hapo aliamini kwamba angeshuka isingelikuwa rahisi kwa Kasimu na Hajirati kumuona. Alivyompatia dereva ujira wake, akaanza kutembea na kwa kuchechemea mpaka nje ya nyumba alipopanga Kasimu. Alishangaa kwani hakuna gari nje, kumaanisha kwamba bado hawajafika. Aliamini wangefika eneo hilo kwa sababu kwa mbali aliwasikia wanazungumza baada ya kumtupa polini. Mlango ulikuwa wazi, akasukuma na kuingia ndani, akatembea kwa tabu mpaka kwenye sofa. Alikaa akiwa na hema juu juu kwa hasira sana. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akifanya, lakini baada ya kuangalia kushoto akaona mlango wa jikoni, ambapo kando kulikuwa kuna mtungi mdogo wa gesi, juu kulikuwa kuna jiko. Bila kujifikiria akatembea na kufungua, ukaanza kutoa mlio mithili ya tairi la gari hivi lilokuwa linatoa upepo. Akachukua kiberiti cha gesi na kutulia juu ya kochi akiwasubiri Hajirati na Kasimu. Kilichokwenda kukifanya kilikuwa ni hatari, lakini hilo hakujali kabisa. Aliamini kwamba watakaobaki wasingeweza kujua nini mkasa wa hadithi hiyo ya kusisimua. Buliani, akasema huku akiwa anahisi harufu kali ya gesi iliyokuwa inazidi kusambaa nyumba nzima. Hazikupita dakika 6 akasikia mungurumo wa gari.
Akanyanyuka na kuvuta pazia. Moyo wake ukazidi kupiga kwa nguvu baada ya kuwaona Kasim na Hajirati wanateremka kutoka ndani ya gari tena wanabembelezana kimahaba na kumtajataja. Akarudi kwenye kiti na kutulia akisali jaribio lake lifanikiwe bila kikwazo. Mungu wangu Kasimu, sijui kama nitaweza. Ahmed kuli. Hajirati, embo naomba usimwambie mtu yoyote yule kilichotokea. Iwe siri yetu tu. Hili lishatokea. Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa ujue. Kasimu alizungumza, bado alikuwa na wasiwasi mkubwa sana baada ya kuzani kwamba ameua Ahmed. Kila mtu alikuwa na mashaka na hofu. Wa kwanza Kasimu alisukuma mlango akageuka nje akamwambia Hajirati aingie ndani. Kitendo cha kufika alipiga yowe kali na la mshangao baada ya kumwona Ahmed amekaa kwenye sofa anavuja damu mdomoni, nguvu zilimuishia, akajua lazima ulikuwa ni mzimu. Kasimu alivyogeuka kahisi kupigwa na ganzi, akaganda kama sanamu, haelewi kinachoendelea. Ahmed alikuwa mbele yao analia machozi tena ya kwikwi. Bila kupoteza muda na kutafakari mara mbili mbili, akawasha kiberiti cha gesi. Kilichotokea hapo ulikuwa ni mlipuko mkubwa na moto mithili ya bomu la kutegwa. Wakazi na majirani eneo hilo walitoka mbio mbio kuangalia kilichotokea. Moto ulikuwa mkubwa sana na haikujulikana chanzo cha moto huo. Hata hivyo walijitahidi kuzima bila mafanikio mpaka kuna kucha baada ya kupata msaada wa magari la kikosi cha zimamoto. Nyumba hiyo haikuwa ngeni machoni mwa Mr. Pasco Nyanda. Ilikuwa ni lazima ampigie simu mzee Kajeme amueleze kila kilichotokea. Siku asubuhi ndipo alipofanikiwa kuzima moto huo mkali. Watu wengi walizingira nyumba. Askari waliingia ndani ili kuangalia kama watapata masalia yote yale. Hawakuambulia chochote zaidi ya majivu tu. Kulikuwa na watu humu? Askari mmoja alimuuliza mwenzake. Asizani. Inabidi tuwaulize majirani hilo swali. Hakukuwa na dalili yoyote ile ya mtu kupona ndani ya moto huo. Hajirati, Kasim pamoja na Ahmedi waliteketea na kugeuka kuwa majivu kabisa, na huo ndio ukawa mwisho wao duniani. Mpaka hapo msikilizaji, tunasimulia nini tena? Ndio mwisho wa simulizi yetu. Sterling wetu ndio huyo kashaenda Ahmed. Na Sterling mwenza huyo hapo Hajirati. Haya, wa mwisho Kasim. Rest in peace. Mpaka hapo msikilizaji, ndio mwisho wa simulizi yetu ABEE Shemeji iliyotungwa na Emmanuel F. Kwai. Yuko pale Facebook kwa jina la Stories za Kwai. Director wenu kutoka Simulizi Mix ndio ambaye nimekusimulia. Msikilizaji ni wewe hapo, msikilizaji wangu wa nguvu, asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa mwisho, kwa kushare, kwa kulike, kwa comment. Basi tunaendelea kwa pamoja kwa staili kama hiyo. Tupo pamoja katika simulizi nyingine kutoka kwa Bwana F. Kwai, inaenda kwa jina la Lover Boy, na simulizi nyingine za kijasusi na upelelezi zitakujia hapa hapa. Tupo pamoja katika simulizi nyingine mpya ndefu na fupi kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.